Bwana, mambo ni vipi mwana familia wangu? Ni time nyingine poa tunakutana hapa kuweza kuangalia mambo mbalimbali yanayozidi kuhappen huko kwenye masuala mazima ya makala za kimichezo, na kubwa kuliko ambalo tuko nalo mezani kwetu hapa, bado tunaendelea kusalia kwenye zile tetesi za usajili ambapo mambo yanazidi kupamba moto kweli kweli, na siku hii ya leo tunaenda pale kwenye mitaa ya Msimbazi Simba kwenda kuangalia kunani hapo katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, na wao klabu ya Simba wameweza kushusha vyuma gani katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Bwana, inaelezwa ya kwamba klabu ya Simba wafanya mabaraa kweli kweli katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Kuna nyota mbalimbali ambao wamekwisha weza kumalizana nao, lakini pia kuna wachezaji ambao wapo kwenye hatua za mwisho kuweza kumalizana nao, lakini kuna nyota wengine bado wanaendelea kufanya mazungumzo ya awali. Sasa mimi hapa niko na majina ya wachezaji ambao klabu ya Simba wamekwisha weza kumalizana nao mpaka sasa hivi. Ni swala la muda tu kuja kutambulishwa kwa wachezaji hawa, lakini masuala mazima ya kimkataba na masuala mazima ya mazungumzo yamekwisha weza kukaa freshi kabisa. Limebaki jambo moja pekee la kuja kutambulishwa wachezaji hawa ya kwamba ni mali ya Msimbazi, ni mali ya timu ya Simba Sports Club. Majina ya wachezaji hawa, mwanamchezo wangu, nitakusogezea moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV ili na wewe uweze kufahamu nyota hawa ambao klabu ya Simba wamekwisha weza kumalizana nao wanaitwa wakina nani na wametokea kwenye vilabu gani, lakini pia wana uwezo kuyacheza maeneo gani wanapokuwa uwanjani. Lakini pia kabla sijakusogezea haya yote, naomba nikukumbushe jambo moja la muhimu mwanamichezo wangu. Kama wewe hii ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi alafu bado hauja subscribe channel yetu, basi nikwambie kiukweli kabisa, wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa hivi ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu zote mpya za kimichezo, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha kutani on notification kwa kubonyeza alama hiyo ya kengele itakayotokea hapo pembeni. Maana ukishafanya hivyo utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kujipatia kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi huwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na kama wewe tayari umekwisha weza kusubscribe channel yetu, basi twende kazi tukaangazie kuhusiana na hichi ambacho nimeweza kukugusia juu ya zile sajili ambazo klabu ya Simba wamekwisha weza kumalizana nazo katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, na kilichosalia ni swala moja na la muhimu ni kuja kuwatambulisha tu wachezaji hawa ya kwamba ni mali ya wekundu wa Msimbazi Simba na wataitumikia timu hiyo ya Simba kuanzia kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili mpaka mwishoni mwa msimu. Bila kupoteza muda sasa, ngoja nikutajie mchezaji wa kwanza anayefahamika kwa jina la Libasse Gueye, kijana huyu kabisa mwenye umri wa takriban miaka 22 ambaye inaelezwa tayari klabu ya Simba wamekwishaweza kumalizana naye kila kitu, masuala ya mazungumzo, mkataba, vyote yamekwishaweza kukaa freshi kabisa. Klabu ya Simba inaelezwa kwamba imemalizana na mchezaji huyu akitokea kwenye timu ya Teungueth FC ya pale nchini Senegali, ambapo mchezaji huyu ana uwezo kulimudu eneo la kiungo ushambuliaji. Ujio wake utakuja kuongeza nguvu ndani ya klabu hiyo ya Simba katika eneo zima la ushambuliaji, maana ninafahamu miongoni mwa maeneo ambayo kwenye klabu ya Simba ama kwenye kikosi cha Simba yamekuwa ni ya kusuasua ni eneo la mwisho kwenye kutafuta matokeo mazuri na kwenye kutafuta alama. Sasa ujua mchezaji huyu Libasse Gueye atakuja kuongeza nguvu katika eneo hilo la ushambuliaji. Lakini pia ukiachana na mchezaji huyo ambaye nimetoka kukutajia hapo, ambapo inaelezwa ya kwamba klabu ya Simba wamekwisha weza kumalizana naye, mchezaji mwingine ambaye inaelezwa pia hivyo hivyo ni mchezaji Khadim Diaw. Inaelezwa pia klabu ya Simba wamekwisha weza kumalizana na mchezaji huyu, ambapo ni bado tu kuweza kutangazwa ama kutambulishwa rasmi ya kwamba ni mchezaji rasmi wa timu hiyo ya Simba Sports Club. Mchezaji huyu mwenye uwezo wa kulimudu eneo la beki wa kushoto tayari amekwishaweza kumalizana na klabu ya Simba, na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu ameweza kusajiliwa kwa mkataba wa miaka miwili kuitumikia timu hiyo ya Simba Sports Club, mkataba ambao umeweza kusainiwa kama nilivyokutajia hapo ni wa miaka miwili, lakini pia Mchezaji huyu aliweza kufanya makubwa alipokuwa na timu yake ya Al Hilal Omdurman, ambapo klabu ya Simba walianza kumfuatilia toka kitambo kuanzia kipindi cha dirisha kubwa la usajili, lakini mambo ya kwenda fresh, ila katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili mambo yameweza kukaa fresh, na inaelezwa hivyo ya kwamba klabu ya Simba wamekwisha weza kumalizana na nyota huyu Khadim Diaw. Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa hivi mchezaji huyu atakuja kutambulishwa ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Simba ya kwamba ni Msimbazi, na atakuja kuanza kuitumikia timu hiyo ya Simba kuanzia kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili mpaka mwishoni mwa msimu. Siku ya leo nimekusogezea sajili hizo mbili ambazo zinaelezwa kwamba tayari klabu ya Simba wamekwisha weza kumalizana nazo. Sasa kama una chochote kitu, maoni yako ama mtazamo wako, njoo tuambie kupitia sehemu ya comment, bila kusahau mwanamchezo wangu kufanya jambo la muhimu ni kulike, kushare na kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe.